Gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady. Moja kati ya video ambayo ameiposti Shakibu ikimwonyesha akiwa pamoja na Zari the Boss Lady. Ni video ambayo mashabiki wamemshambulia vikali, wamemlarua vikali kwa kumtelekeza mtoto wake. Moja kati ya shabiki ambaye alikomenti kwenye ukurasa huu wa Shakibu baada ya kuposti video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baadaye, baada ya kunukuu hiki alichokiandika shabiki huyu. Shabiki huyu alikuja akasema kwamba kumbe katelekeza mtoto, ila wanaume jamani, ukishapata shugamami unasahau familia. Kumbe ametelekeza mtoto, ila wanaume jamani, ukishapata shugamami unasahau familia. Kisha akaweka emoji za kucheka. Hebu tutazame video hii ambayo ameiposti Shakibu na mashabiki mbalimbali wameweza kumshambulia vikali. Video yenyewe
Tubaniriza ku mukolo gw'ekika, nange omwogezi w'ekika ntuuse. Abanaalumya obuugi musembere, ab'akatogo nammwe musembere.
Ab'omuceere mwalidde dda eyo?
Balidde.
Ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo ameposti Shakibu kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, lakini mashabiki wameweza kumshambulia baada tu ya kujua ya kwamba amemtelekeza mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unafikiria hata kama ungelikuwa wewe usingemtelekeza, maisha yenyewe haya magumu, Zari the Boss Lady ana pesa zake. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba alivyosimama kama nguo ya umeme. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akili mtu wangu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katelekeza mtoto wapi? Wewe unasikiliza baby mama anayetafuta umaarufu kupitia Zari? Huyu Shakibu asingekuwa na Zari mngemsikia? Ametelekeza mtoto wapi? Baby mama wake huyo anataka kutafuta umaarufu kupitia Zari the Boss Lady. Kama Shakibu asingekuwa na Zari the Boss Lady, huyo mwanamke tungemfahamu wapi? Lakini hata Shakibu mwenyewe sifikirie kama tungekuwa tunamfuatilia na kumfahamu hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mchele waliwa tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hilo koti la bwana Shem vipi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kasimama kama sanamu. Huyu hapa katia maoni yake akasema kwamba mtoto mdogo kama yule jamani, ungekuwa na chuma hata kidogo unamtumia, sio kumtelekeza kabisa. Yule ni mtoto mdogo sana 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 sana. Ungelikuwa una chuma hata kidogo unampelekea, sio kumtelekeza kabisa. Mpaka baby mama wako anaanza kulalamika, oh bwana hatumi matumizi, siwezi kuwa na baba. Baba hawezi kuwa na baba kama huyu, kwani yeye hajachagua kuishi maisha haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe hadi wenye pesa hawatoi huduma. Kumbe hadi wenye pesa hawatoi huduma. Nilijua tu ni marehemu Bakari. Kichwa wangu tu. Haya, bora tuwe wengi tusiohudumiwa. Kuanzia sasa nitaacha kulia. Inaonekana alikuwa analia sana kwa kukosa huduma. Kumbe ni watu wengi ambao ni hawahudumiwi. Kimekuwa ni kilio cha wadada wengi, masingomaza wengi sana wanalia mabwana zao hawahudumii watoto wao. Lakini Zari atoe huduma kwa mama na mtoto. Zari the Boss Lady, uwezo nao, toa huduma kwa mama na mtoto. Sisi pesa sasa, pesa atatoa wapi? Hana kazi. Zari ndo wa kuhudumia huyo yule mtoto.
SHAKIB pesa atatoa wapi? Kwa sababu ZARI the Boss Lady ndo anamhudumia. Labda ZARI the Boss Lady atumie busara, atumie huruma yake, kwa sababu ni Diamond Platnumz alishasema na roho ya kizungu na roho ya kilasta, basi atumie hiyo roho kumhudumia mtoto huyo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.